Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, hii ni siri ambayo labda ulikuwa hauifahamu, na kama kuna mtu yoyote yule aliyekuwa akihisi kwamba Zari na Diamond Platnumz ni basi tena, basi huyo naweza nikasema hayuko sawa, kwa sababu jambo hilo limekuja kuvujishwa usiku wa leo kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alipokuwa akitimiza majukumu yake kama baba ya kuweza kutoa matunzo au kuweza kuprovide service kwa watoto wake, ndipo ambapo mambo mengine yanaibuka, na inasemekana kwamba yule ambaye yupo na Zari kwa sasa ameamua kujikataa kabisa, kwamba amesusa mchongo. Sasa hapa naweza nikasema haya mambo huwa hayahitaji hasira sana, na wanakwambia unapokuwa na mtu ambaye tayari ana watoto na huyu mzazi mwenzake yupo na wanaendelea kushirikiana katika malezi, basi unapaswa kuwa makini wakati mwingine, kwa sababu mahusiano yako usipokuwa nayo makini unaweza ukapitia changamoto moja kubwa sana. Sasa Zari na Diamond Platnumz unaambiwa kurudisha penzi lao upya. Sasa ni nini hiki kimetokea au nini ambacho kinazungumziwa? Kiupande mwingine naweza nikasema Platnumz ameweza kumsurprise Zari baada ya kuweza kumpa bonge moja la ndinga ambayo amesema kwamba ni moja ya vitu ambavyo alitakiwa awe navyo kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuweza kutoa huduma kwa watoto wake. Lakini pia vile vile tunatambua watoto wa superstar mkubwa kama Diamond Platnumz lazima waweze kubebwa katika ndinga kali pia vile vile. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba wawili hawa swala la wao kuweza kuachana litakuwa ni jambo gumu kidogo, kwa sababu kila kukicha ndipo ambapo drama nyingi zinatokea. Awali watu walikwambia swala la yeye kuweza kuolewa na yule jamaa ilikuwa ni issue ya kiki tu, na hivyo basi huenda pia muda wake ukawa umekwisha. Na kuna ile kauli ambayo inasema kwamba miruzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa. Sasa huenda hata jambo hili lilifanyika kwa makusudi mazima kwamba watu ambapo wanaendelea kufikiri masuala mengine ya kwamba Zari yupo na mwanaume mwingine, basi ndipo mwisho wa siku ije itokee ghafla bin vu Zari karudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Sasa Simba yeye alikuwa anafanya vitu ambavyo kiukweli kama baba au kama baba bora lazima afanye vitu hivyo, na ameweza kumsurprise kwa mara ya kwanza. Naweza nikasema mwaka jana tuliweza kuona Platnumz akimpa tena ndinga hivi hivi mrembo huyo, na akimwambia ni kwa ajili ya watoto wake kuweza kuwapeleka sehemu mbalimbali wakiendelea au kuelekea kuenjoy. Sasa saizi ameweza kumkabidhi bonge moja la ndinga, hii ni Range Rover. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani Platnumz ameweza kujikunja na akaamua kumpa zawadi hiyo. Tunaona masuala ya mandinga kwa watu wake awapendao Platnumz limekuwa sio jambo gumu kivile au si jambo geni, kwa sababu tayari aliwahi kufanya hivyo kwa mama yake katika siku yake ya kuzaliwa. Ukiachana na hivyo, alifanya tena kwa mrembo Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa akishare birthday party pamoja na mama yake kwa maana ya Bi Sandra Mama Dangote. Sasa jambo hili wengi wameendelea kulizungumzia ni kwamba kwa nini Simba afanye hivyo licha ya kwamba Zari yupo katika mahusiano mengine. Ina maana kwamba hii inakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikarudisha mahusiano yake katika track au fomu ambayo ilikuwepo. Na moja ya vitu ambavyo ulikuwa vijui ni kwamba watu wamekuwa wakiendelea kuonesha mshikamano wao na kusema kwamba hii ni moja couple gold ambazo zilifanya vyema zaidi, na hivyo inakuwa inatazamwa kwa jicho la peke yake zaidi, na wengi wameendelea kuipromote na kusema kwamba kiukweli Simba anastahili kurudiana na mwanamke huyo kwa sababu ni moja wa wanawake ambao wanajua maisha ya kibiashara, lakini pia vile vile kuishi mfumo ambao unaweza kukuingizia pesa. Hebu just imagine kwamba Platnumz alipokuwa akielekea katika show zake, alipoweza kuelekea na mama watoto wake huyo, kiukweli masuala mazima ya mapato naambiwa yalikuwa ni makubwa sana, lakini pia vile vile Zari alionekana kama special appearance wakati mwingine. Kwa hivyo unaweza kuona pia vile vile jinsi ambavyo alijiweka branding yake, lakini moja kwa moja masuala mazima ya biashara ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya, leo hii tunaendelea kuona ni mchango mkubwa sana. Sasa kwa nini Platnumz asiwe na mwanamke kama huyo? Kwa sababu Simba naye pia Ni kijana ambaye amekulia kwenye masuala ya biashara. Leo hii mziki wake umegeuka kuwa ni biashara kubwa ambayo inawaingizia mapesa ya mengi zaidi na ikiingiza dolari nyingi, na Simba ikiwa inatajwa kwamba ni msanii ambaye anakunja mkwanja mrefu zaidi kwa ukande wa Afrika Mashariki, lakini pia vile vile nchini Tanzania, na hata ukienda huko kwenye ranking za wasanii wa Afrika nzima unaweza kuona anakula bumper to bumper na watu kama akina Wizkid, akina Davido, akina Burna Boy, na Simba huwezi kumwacha. Kwa hivyo unaona Simba yupo katika ile top 3 ya wasanii wa Afrika nzima wanaokula mpunga mrefu katika masuala yao ya muziki au katika shows ambazo wanaendelea kuzifanya. Kwa hivyo basi jambo hilo ambalo amelifanya Simba limerudisha mapenzi mapya na kuweza kuamsha hisia nyingine kwa mara nyingine tena kwa mrembo wake bibie Zari the Boss Lady, wengi wakisema kwamba Simba, hembu mlete huyo mrembo ndani, kwa sababu utakapomweka Zari ndani kuna vitu vingi zaidi ambavyo utaongeza, kwa sababu tunatambua Zari ni moja ya wanawake ambao kipindi yupo na Simba, Simba kiukweli naweza nikasema nyota yake iling'ara haswa, kwa sababu hizi international awards ambazo zimekuwa zikitolewa huko mambele, Simba pia vile vile alikuwa nominees na kuna baadhi ya tuzo aliendelea kuzikunja na kuzileta nchini Tanzania, na wengi wanaendelea kusema kwamba basi Simba kama vipi, hembu rudiana na mlembo wako ili Tanzania iendelee kunufaika, kwa sababu upataji wako wa tuzo ni kuipeperusha vizuri bendera ya nchi yako. Lakini ukija kuangalia pia vile vile fan base ya Zari imekuwa ni kubwa, na ndio maana leo hii tumekuwa tukiendelea kuona hata Simba akitoa ngoma Zari lazima ataisapoti, na hiyo anafanya hivyo ili kuweza kuongeza ushawishi na watu waweze kufuatilia zaidi. Kiupande mwingine naweza nikasema haya ni aina ya maisha ambayo watu wengi wana nafasi au wanaendelea kuyaota kuyaishi, kwa sababu ni maisha ambayo ni mazuri pale ambapo jambo unalifanya wewe na mwenza wako akakusapoti. Licha ya kwamba kumekuwa kuna sintofahamu baina yao, lakini Zari amekuwa akiendelea kuweka kando makando kando yao na kuweza kumsapoti baba watoto wake, kwa sababu anaamini kula ya watoto wake ipo mikononi mwa baba yao, ukiachana na kwamba yeye pia si mwanamke ambaye ni lele mama, naweza nikasema moja ya malkia wa nguvu ambao wanatambulika. Zari pia yumo, kwa sababu amekuwa akiendelea kupambana usiku na mchana kuweza kuona ni kwa namna gani career yake inafika mahali ambapo panakuwa na heshima kubwa zaidi. Kipande mwingine mambo yote yanakwenda safi na kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Sasa mpango huo wa Platnumz kuweza kumrudisha Zari ndani inaonekana umerudi kwa kasi kubwa zaidi. Zawadi ambayo ameweza kumsurprise inaweza nikasema ndiyo ambayo imeweza kumrudisha na kuweka tena Zari aweze kutazama na kufikiri kwamba kwa namna moja ama nyingine Platnumz ana mapenzi ya dhati juu yake. Kwa hivyo naweza nikasema comments za wadau za kwamba wanawaombea waweze kurudiana, moja ya couple gold ambazo zilikuwa zikifanya vizuri, basi hapa inaweza nikasema ni wakati wenu pia wa kuweza kudropisha comments zenu sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, naweza nikasema moja kwa moja unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.